Na mtazamaji, Kenya inakabiliwa na kipindi kigumu cha ukame, kiangazi na njaa kwa mpigo kufuatia ukosefu wa mvua na kuongezeka kwa viwango vya joto. Mbali na ukali wa kiangazi katika kaunti ya Kericho, wakazi wameelezea hofu yao na kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Pate kusikiza maoni yao.
Kitu yenye iko shida hapa Kericho ni maji na chakula. Sana sana ni mboga. Saa hii unanunua mboga na 50 bob. Sukuma. Sawa, mama wa hapa Kericho wanalalamika sana juu hatuna mboga, hatuna kila kitu. Saa hii wamama wanatembea sofa, wanatafuta maji juu ya hakuna, ni kiangazi.
Generally biashara iko chini sana kwa saa hii. Hata ukijaribu kubalance chakula, yani ukibalance chakula, nyumba, nini, watoto, fee, inakuwa ngumu. Na si ati fee ni ile mingi ya high school, maybe ni ya pre-unit, lakini bado ni noma.
Hii biashara tuko ndani yake, sipokuwa tu sasa vile jua inawaka, alafu nini hii maembe pia unajua saa hii inaiva haraka haraka juu jua iko kali. Sasa unajua kazi pia iko chini na zinaendelea kuiva na nini pia wako kidogo kidogo, wanakuja tu kwa kidogo kidogo wanunuzi.
Hakuna pesa wala hata watoto kusomesa watoto nakuwa ngumu, sauri ya nini, uchumi ya Kericho. Maneno ya chai sasa amekuwa uchumi ya chua na waka sana. Hata wale nafanya kazi hata kando kando ya chai tena ameenda sasa, ameenda wengi ameenda nyumbani sauri ya ukame.
Sasa naomba kwa unyenyekevu tu atusaidie, atuletee at least hata tukipata the maji ni mzuri.